Aliona kama kuzaa na Makonda haiwezekani kabisa.
Sijui sasa yeye mwenyewe sasa. Sijui.
Sababu baada ya kuachana naye ndo kasema kwamba sasa niko tayari.
Bwana, wanawake wengi bwana hapa lika lile hawashiki bwana mimba bwana. Hawashiki mimba bwana wanawake lika lile bwana. We kwenda huko. We. Hivyo nadhani mwanangu unaona nadhani kwa akili yako timamu kushika mimba ni kama vile unaenda kununua vocha bro.
Kwa Kajala hawezi kushika mimba.
Hawezi. Ashike sasa tuone, angeshika basi. Angeshika tangia huko nyuma huko.
Sasa si yuko tayari.
Yuko tayari kivipi? Umri ushaenda bwana wewe. Nani atakuzana mzee? Yaani wewe mtoto wako afika miaka 10, wewe ndio umefika miaka 50. Sasa unatembea na kitoto cha uzeeni nacho kitoto. Hakuna. Kashamaliza ule mayai yake yote. Zai Kajala nisifiche. Muda huo kwanza kuzaana.
Maneno yako hayo.
Nasemaje Kajala hata kupushi hawezi sasa hivi. Labda kama kibeba wewe, kuzaa achia kina Lulu ndio age yao sasa hivi. Mtoto wake ule Paula ndio age yake kuzaa.
Niva anasema Kajala
Hawezi kuzaa wewe. Wewe kwenda huko miaka 48 ushike mimba. Nenda huko miaka 48 ushike mimba. Ya zingatie tu gym. We! Famasiala makolesterol ja pale. We kwenda huko.
yupo tayari kupata mtoto.
Anaweza yuko tayari kupata mtoto, labda anunue. Maana sasa kuna maisha ya Kimarekani yale. Unanunua.
Mdogo wake na Paula ananunuliwa.
Kama kuzaa angezaa huko babu.
Watu wamezaa na umri mkubwa.
Kama nani nitaji?
Sio lazima awe star, kuna watu mtaani ni watu
Mtaani yupi huyo wa mtaani yupi unamjua wewe wa mtaani kazamia?
miaka 50 wanazaa.
We. Mwanamke ngoma ikishafika 35 ndo kwenda 38 shughuli ishakwisha hapo, jua lishazama.
Wanatumia virutubisho nini?
Virutubisho vipi? Virutubisho vipi? Virutubisho vipi unavyovijua wewe? Wewe asikwambie mtu babu. Kwanza wewe ukimwona mwanamke njiani anapita ana tumbo kubwa, muangalie vizuri mwanaume wake. Mheshimu. Famasiala nini? Wengi wanatamani kuzaa kubabeki. Wengi wanatamani kuzaa. Kizalio kipo. Yaani shida sio kwamba kile kitu wa mtoto. Yaani kile kizalio chenyewe kipo. Famasiala ni kizalio kimechoka.
Niva leo unamkataa tena, unamkataa kabisa.
Nasemaje kizalio kimechoka? Yaani kizalio chenyewe kimechoka, huyo mtoto anakaa wapi?
Niva, kuna watu wamechezea block baada ya kumuongelea Kajala vibaya. Oh,
Sasa mimi naogopa nini sasa, ananisaidia nini? Kwani mimi kwani followers wangu? Sasa mimi nacheza block kwa nini? Yeye kaza Shinyanga, mimi za Dar es Salaam Mwananyamala. Block hiyo ipi? Labda mimi ndo nimtie block. Wewe, mimi anipe block sasa kwa kipi yani?
dada yetu yule.
Dada yako wewe, sio dadangu mimi. Sasa hivi nishachoka. Hata mimi yani sasa hivi awe makini tena mimi pia. Nishachoka. Sasa hivi muda ushafika gombania goli. Mwenye kupata na apate tu.
Wewe umemkataa.
Ameshamkataa bwana. Naachaje na amo kizembezembe vile. Maisha yashaanza kuwa mazuri, atakuja kutaka kutusumbua sumbua sisi.
Lakini bado maisha mazuri, naona juzi kati hapa kamnunulia mtoto wake kagari fulani.
Gari gani?
Ni clown ile sijui fulani.
Sasa yeye Kajala kumlea mtoto wake clown, unaona kitu cha ajabu.
Maisha bado yanaendelea kuwa mazuri.
Sasa kumlea mtoto clown ndo maisha yamekuwa mazuri. Sasa mtu kumlea mtoto gari maisha yamekuwa mazuri.
Sema ndivyo, unajua umemshusha viwango sana kwa sababu unajua yani
Sijamshusha viwango. Sijamshusha viwango. Unashindwa kunielewa. Nimeongea tu ukweli. Kuna watu wamenunulia watoto wao, nenda Mbezi Beach huko, watu wamenunulia watoto wao madude ya mwendo. Clown hizi Zanzibar taxi. Dar es Salaam zimejazana hapa kama upuku. Yadi gani kaingia? Namba D, namba E.
imefichwa.
Imefichwa. Sikute B hiyo.
Kwa hiyo Niva, kwa sababu tunaona kati ya wanawake ambao wamekuwa wakililia watoto, Wema pia na yeye amekuwepo. Kwa hiyo nataka kusema kabisa kwamba
Huyo kiukweli kabisa huyo Tanzania nzima inamhurumia na watu wanamuombea, ipo siku atakuja kupata kwa sababu yule ni Tanzania sweetheart. Hana.
sio Kajala. Kwa Kajala Tanzania imhurumie.
Inamhurumiaje? Kitu jinga jinga kama nini? Yaani yule kiukweli kabisa watu wanamhurumia. Yule yani yule kiukweli watu wanamhurumia. Hata mimi mwenyewe pia namhurumia. Unajua kuna watu wanatamani sana kuwa na watoto of course. Watu wanamhurumia. Kwa hiyo vile anavyokaa nafikiri watu na siku Wema akija kupata mimba bro. Yule mtoto wa Wema akizaliwa, yani kitendo cha mtoto wa Wema akazaliwa tu, followers milioni 50. Yaani nchi nzima tutakuwa ndo followers wa yule mtoto.
Tuanze kwenye mimba kwanza.
Oh, chitatikisika hii. Famasiala ni sijui nani ajitolea akamtie mimba yule mtoto wa kike jamani.
Sipo na Whozu sasa hivi.
Ana uwezo ule naye bwana ule chips yai.
Ana uwezo huo wa kumtia mimba yule. Yule ana uwezo yule. Ni mipango mingine ya Mungu tu. Ana uwezo. Penye mara ameachana, mara ameblokiana, mara amerudiana, mambo ndo yale yale yashaanza. Yaani vitu, yaani ndio maana mimi nasemaga bora tu mtu uende kimboka tu.
Unashushia. Unalainisha koo.
Naisha ko. Watoto wanaongelesha mpaka koo inakauka.
Sawa bana. Tukiwa tunamalizia malizia bwana Niva.
Yeah.
Wewe hujawahi kuwa chawa, si ndio?
Na siwezi kuja kuwa chawa. Machawa ni watu ambao wanatoka Kigoma huko. Tabia zao za kike kike huko.
Wenzako lakini wanaenda Dubai,
Waache waende Dubai, waende Marekani, waende Uingereza. Mimi kwetu ni hapa hapa Dar es Salaam Tanzania bro.
wanaenda Istanbul,
Waache waende Istanbul, mpaka wakienda Istanbul watajua wenyewe. Mimi hapa hapa Bongo bro. Hakuna kitu kitamu kama nchi yako ukiwa uko huru ndani ya nchi yako, afu ukawa unazurura zurura mitaa yote ukiwa ndani ya nchi yako, umeenda mkutana na huyo afu unaongea lugha ya nchi yako.
wanapanda ndege.
Sasa mimi sipandi ndege.
Haya kutoka nchi kwako sasa.
Ah, mimi ninazunguka humu humu, mambo si mambo si hayapo yapo bro.
Wewe unazunguka humu humu.
Haya hapo Magufuli katuletea. Mama Samia sasa hivi kalabati yako vizuri kabisa. Haya hapo unaenda Mwanza, ukitaka unaenda wapi, ukitaka unaenda wapi, ukitaka. Mimi hapa hapa babu nimezaliwa wilaya Kinondoni, hospitali ya Mwananyamala ile ile unaoiona. Nimekaa Tandale, Mwananyamala na sasa hivi nimekuja kukaa huku kwangu Tabata.
Safari za Dubai hutaki.
Za nini? Za nini? Mimi nataka kwa tenki. Usione kama wanapeleka pena wengine kwa matenki yale mpaka tusoe visiri za watu sasa tuje tuzinguliwe huko. Mengine yale ni matenki.
Tenki ya nini?
Wana utajua mwenyewe kitu tenki kama hujui. Wengine ni matenki tu. Safari mtu kaenda karudi, wewe utajua mwenyewe tu. Umezaliwa Dubai wewe. Kwa nini hao wa Dubai wasije kutembea na wakajisifia kwa tumeenda Tanzania? Wewe ukienda huku ukienda kwenda unajifona post post. Ah we, Dubai kuna mlima Kilimanjaro? Hamna eh? Dubai kuna mbuga ya Ngorongoro? Hamna. Dubai kuna kisiwa cha Zanzibar? Hamna. Dubai kuna Tarakea? Ah, sasa nafuata nini Dubai mimi? Kwani magorofa posta hayapo?
Marefu sasa.
Ah, sasa mimi nataka kuangalia urefu au nataka ni mimi ni enjoy? Hakuna simba kule. Dubai kuna tembo kule au simba? Sema. Wewe nchi yangu tamu bro. Nchi yangu tamu Mnyamwezi. Wacha waende huko wamalize mahela, maana nauli tupu ya kwenda na kurudi. Mimi tayari nishakula bata za small wapi wapi Blazaudi kota ninakula bata tu.
Unazunguka sana.
Na nachukua loji nabadilisha vyumba tu. Zurula zurula tunafanya yangu.
Sema smartphone unaitumia vizuri. Kaka yako sijui tunaweza tukamuita hivyo. Sijui tunaweza tukamuita pia ni ndugu yetu na yeye saizi mtandaoni huko ndo ana trend kutokana na kuachana na sakata la mke wake. Sijui kama umesikia hiyo.
Nimelisikia kisi sitaki nizungumzie. Ah, mimi sitaki nizungumzie kwa sababu kitu kinaitwa ndoa ya mtu iache tu. Ah, mambo ya kifamilia mimi mwenyewe pia ashaka nikuta.
Sasa mbona wameyaweka sasa mtandaoni?
Ah, ni wao wenyewe, so wamejua wenyewe, wameamua wenyewe waweke mtandaoni kwamba dunia ijue basi. Basi mimi sitaki nizungumzie ile swala lake. Sababu ile ni ndoa. Wamesameheana, marudiana, afu ndo shaka mdomo lopolopo. Yanakukuta yako.
Inaonekana wahovyo.
Ile ndoa bwana bro, ile ndoa. Kwa hiyo jambo lolote ambalo ilisomwa aya kwa ajili ya mbingu ya saba kufunguka, Mungu kushuhudia tukio linaloendelea huku la mtu na mtu. Sio tukio la kuliingilia ingilia sana.
Manara kwa sababu imeonekana kama mtandaoni imeshika kasi na yeye pia amekuwa ni kama kuna vitu anaviandika na vitu kama hivyo. Wewe binafsi unaweza ukashauri nini?
Sishauri chochote ile ndoa. Sina cha kushauri chochote.
Hata kusema labda usiposti.
Sishauri chochote. Ni ndugu yangu aje, blaza yangu, jembe langu, mshikaji wangu, lakini kwenye swala lake la ndoa yake yeye, yani ile ni ndoa yake yeye, yani familia yake yeye, swala la ndoa yake yeye, siongei neno lolote. Watu kanane, wapigane, wapelekane huko BAKWATA, wapelekane wapi, ni wao wenyewe, mimi siingilii. Sina neno lolote la kumwambia aje. Siwezi kumwambia acha au endelea, kwa sababu yeye ndo mwenye maamuzi, aandike talaka ama asiandike, akakausha kama mimi tu nilivyokaushaga. Basi.
Basi sawa bwana Niva, kwa sababu umeamua kusema kwamba nini Kajala nini kile nini kipitishio nini?
Mimi kishaongea nimeongea, kwani nimeongea nini? Usinigombanishe na watu.
Kwamba kile kipo ila nini hakipo.
Mimi nishamaliza bro. Usinigombanishe na watu. Famasiani mayai. Mayai ya kuhifadhi mtoto yanakaga muda mchache sana bro.
Ndo nakwambia.
Yana muda wake.
Yana muda wake yale.
Sio mpaka miaka hiyo.
Wewe jiulize tu, tajiri akitafuta mtoto anatafuta mtoto kwa spidi kinyama na apati. Ila maskini kwenye kisingeli tu utasikia unakumbuka ile siku ya singeli, siku yake hajaziona huyo tayari. Na mtoto wa maskini haumuhimu ovyo. Kile mtoto wa tajiri utasikia mara sijui kichwa, sijui mafua, mara sijui nini, afu hospitali zao za hela nyingi nyingi nyingi. Ila mtoto wa maskini anakula pale mchanga nini, anacheza yuko ovyo ovyo, lafu lafu fua likitoka kalipiga konzi ngee. Kuna kaendelea kucheza kitumbo kashiba uji wake wa ndimu, mambo yake yasio mengi. Anaishi vizuri mtoto, ana afya nzuri kabisa, mambo yanaendelea. Ndio hivyo, kwa kuna tofauti ya mtoto wa maskini na mtoto wa tajiri. Ndio nimekwambia kizaliwa kenyewe kwanza kipo.
Ila kitoleo
Kinaweza kaa kishachoka. Hivyo yani mambo yasiwe mengi. Yeah.
Tuishie tu hapo.
Tuishie tu hapo.
Umechokoza.
Ah, siogopi chochote.
Jiandae kukutana na block.
Block ya nini?
Au tukutane kituo cha polisi.
Ili iweje? Hii unanitaka kituo cha polisi wapi? Nimekusema ukweli ndio. Wewe unaogopa nini wewe maisha sasa hivi usogopa?
Hiyo ni kitaalamu kwamba kufikia miaka hiyo huwezi.
Mwanamke yoyote muuliza hata daktari, mwanamke yoyote, yani kuna age akishafika pati mimba wala zai, na ukiangalia tena kulingana na vyakula ambao wanajifanya wanakula kwa wao, mabaga, mapiza, manini manini. Wewe muulize Kajala mara mwisho kula ugali lini? Yaani mara mwisho kukaa na songa ugali hivi anakula ugali lini? Katika siku vyakula vyake vya hotelini. Oya, kuna vitu natural tu babu, mtu kala matembele huku kala supu ya mapupu sijui nini, wao ndo wanaishi babu wanazao. Hey, oya. So poa. Kubabeki mwaka mimba mwaka mtoto, yani hao hawanaga habari.
Basi sawa bwana mtazamaji wa Bongo Touch, tulikuwa na Niva Super Mario ambaye ameweza kutoa ya kwake ya moyoni, anashushia kinywaji chake. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo Touch, lakini pia ukimfollow huko Niva na yeye Super Mario utakuwa umetisha zaidi.